Kilele cha mwananchi. Vipi wewe Simba?
Ah, mimi Simba kumbe da, nimesahau. Unajua jezi imenifanya nisahau kama mimi ni Simba au timu gani. Yote kwa yote leo nimekuja kumwaga Jonas Gerald Mkude basi.
Lakini kumbuka alishasema kwamba kwa alipopokelewa kule Jangwani, yani hana na tena na mudi ya kuagwa vizuri na Simba. Iweje leo unakuja kumwaga siku ya wananchi? Si mngemsubiria kule Simba?
Mimi siamini Jonas hawezi kusema hivyo.
Alisema.
Ah, ni mtu tu. Tuweke hapa, uingie hapo kama Jonas kasema.
Kwa hiyo umekuja rasmi kuja kumwaga Jonas Mkude.
Ya, najua tarehe 6 hawezi kuja kwao.
Ndio shughuli iliyokuleta.
Ya, hawezi kuja kwao, na maana leo lazima aje nimuage afu niondoke.
Hivyo tu.
Ya, yani hivyo tu.
Asante.
Haina no.
Weza kuvujisha jezi.
Siku ya wananchi leo hii, kitu gani hasa kimekuleta hapa? Kitu gani ambacho
Wala. Umbea, umbea.
Yaani cha kwanza tumekuja kuwaonesha uzi wetu mpya, umeelewa? Cha pili tumekuja kutangaza utalii. Simba anatangaza utalii nchi hii. Alafu cha tatu nimekuja kuwacheka Yanga. Kwa nini wanaalika nani timu zinazowashinda uwezo? Wanaalika timu ambazo haziwajui. Umeelewa vizuri? Yanga anayemjua ni Mtibwa, Ruvu Shooting, sio Kaizer. CEO wa Kaizer anaulizwa anasema mimi namjua Simba simjui Yanga. Alafu ni mtu uliyemwalika. Haiwezekani, ni timu ndogo.
Muulize wewe.
Wewe ni mjibu.
Eti. Imetangaza nchi haijui. Imetangaza nchi.
Yaani Yanga walitumia jina letu kualika Kaizer Chiefs. Nisikilize mimi. Alitumia jina la Simba na Kaizer Chiefs ametoka kule, anajua anakuja kucheza na Simba. Hajui kama anakuja kucheza na Yanga. Jina la Simba kumwalika.
Ndugu yangu, yani kwamba mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Huyu hapa sio kusema kwamba amekuja kutucheka. Huyu kafuata burudani. Sawa. Angekuwa amekuja kutucheka angekaa kwenye TV. Angelipia kingamuzi cha Azam, akakaa kwenye TV ndo akacheka. Lakini huyu amekuja kuangalia burudani. Kwao haya mambo hayapo. Haya mambo hayapo. Na ndio maana kwamba anatoka nyumbani kwake anakuja kuchukua, anajua kwamba anaenda kupata raha.
Namalizia. Ni ukweli Yanga burudani ipo. Yanga msimu huu amesajili madensa na wasanii.
Ndio.
Hajasajili wachezaji. Kaanza Max Singeli, kaja Jiji Mane, sawa, kaja Skudu Mapiano, sawa, wale ni wa madensa, sio wacheza mpira. Umeelewa? Kwa hiyo ukiambia nimefuata burudani, nimekuja kuangalia wakati wa viuno wa Yanga leo uwanjani. Kwa hiyo nimefuata burudani ya viuno Yanga.
Ni hivi, hawa washabiki wa Simba wanasema kwamba wale kocha amesema haijui Yanga, si ndio? Hawanashindwa kuelewa Kiingereza. Yule kocha amesema kwamba si Yanga hajawahi kucheza nao, sio kwamba haijui, hajawahi kucheza nayo. Kwa hiyo yeye ataijua Yanga vipi wakati hajawahi kucheza naye? Ni kama Malumu akija hapa akasema kocha kwamba yule mimi sijawahi kuwajui Simba, sijawahi kucheza nao. Kwa hiyo kocha yule akasema sio kwamba siwajui, amesema sijawahi kucheza nao. Sasa Kiingereza kinapiga chenga. Ndio maana
Nimekwambia hivi, nisikilize. Yule jamaa kweli hawajui Yanga, sio uongo. Yanga bado ni klabu ndogo. Sema kinachowasumbua Yanga wanajilinganisha na sisi. Sisi tushajitafuta tumejipata.